Jinsi ya kuangalia insights ambayo tunajifunza leo. Hii ndo account yangu mfano, na wewe itakuwa account yako kama hivi. Unafungua post, mimi nitafungua hii moja. Then unabonyeza sehemu pameandikwa insight hapa, naomba nipachore mstari hapa. Pameandikwa insight hapa. Futa namna hii. Baada ya hapo kubonyeza, utaibonyeza hii view insight, itakuonyesha, itafunga insight. Sasa kwenye insight hapa tunajifunza vitu vikubwa, tuseme vitu vikubwa vitatu. Ya kwanza, tunajifunza hichi cha kwanza kinachoitwa account reached. Hichi kitakuwa cha kwanza. Tutajifunza account reach maana yake ni kwamba ni hii post, yani hii post imeonwa na account ngapi za imeonwa na account ngapi za mtandao wa kijamii, yani kwenye Instagram account ngapi zimeona hii post yako, na maana neno account reach. Hapo ukiangalia kwa mbele utaona inaonekana ni 20 65. Kwa hiyo hii post imekuwa imeonwa na account 65 za mitandao ya kijamii ambazo zipo Instagram. Sasa hii inaweza, alafu cha pili tunachoangalia hapa tunasema engaged, account engaged. Engaged hapa tunasema ni account ngapi zimeinteract na hii post yako. Yani kuinteract na nazungumzia zime like, zime share, zime post na zime comment. No, sorry, zime post, zime like, zime share na zime comment au zime save. Ni account ngapi? Ndio maana ina hicho kitu account engaged. Sasa hapa kwenye kwa post yangu mimi tuliochagua, utaona hapa mbele imeonyeshwa hapa kuna account tano ambazo zimekuwa hizi hapa. Zimekuwa account tano ambazo zimefanya interaction. Kwa hiyo katika hizi tano maana yake tunasema kuna ambao kuna likes, comment, share and save. Cha tatu ni profile visit. Profile visit hapa chini, profile visit. Kwamba profile visit ni kwamba watu baada ya kuona hii post, yani baada ya kumsha post yako hii, baada ya account kuona hizi post, je, account ngapi zilivisit au watu wangapi walivisit profile yako? Nikizungumza profile nazungumza pale kwenye kule kwenye bio, yani waliangalia ile profile yako. Mtu akisha visit account yako angalia profile yako. So hiyo ndio vitu. So kwa ufupi, hii ndio account insight. Hizi ndio jinsi ya kuangalia behavior. Sasa hii unaimeasure vipi katika unavyotaka kufanya, unavyotengeneza maudhui yako? Hii utakavyokuwa unaona number of kwa mfano likes, unaona number of comments, na hii ni number of, hii ni inaitwa ni share. Hii ni share, ni alama ya kushare, na hii ni alama ya kusave hii hapa. So utakapokuwa unaona number hizi, number of likes, alafu comments, alafu na hii share, na hii ni likes. Zinapokuwa nyingi ndio unajua kabisa maudhui haya utaweza kupost maudhui yangu haya ni yanakuwa ni pendwa. Kwa hiyo ukiona kama account yako inakuwa maudhui ukiposti unakuwa unapunguza hizi namba, unajua kabisa haya maudhui yangu ni namna gani niweze kuyaboresha ili yapendwe au niyabadilishe kabisa. Hope hapo mmenielewa. Hii ndio namna ya kuangalia insight na kujua tabia namna gani ya kuboresha.